Sababu ukienda kwa Waingereza hata mkiwa maelfu na wao ni watano, wataongea Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babotwa bose mbele ya binge byose nikanye obenu bose bashika yenu miambo nochui ana muchunge netu lumbakalwa mengemenge ishikwa nono mbochwa netu ulaonga hano na bwanobo wa machi nosele chake misomo ya akalamo unole ano akiubuchibwa Rafaele Kumbele uchina lya lumba akiubuchibwa Papi Seke akiubuchibwa Kumbele Ferdina Wanlima waibunde y'abasombo bashinsombo nyumba ya Nlima. Inyake akiubuchibwa Maria Bitendelo wa Michel bilya bilya ale nsombo wa nyumba ya Abwe hange nyumba ya Ilembo alobochwa olya embe marenge suku cha mwechi chitano mwechi wa lubaleo mwa wa 1988. Mbino byalumba mamasomo babakyungu eunge alosome yanja primaire mpaka sekondari na bibyo alutula opata diploma. Achi abana tochi tubili emwali libo ale mimanini wabasombo makamo mweno kambe ya Nyarugusu. Ya abele ale mwalimu umasomo mabanue male mulumbo china lya amani ikonda alokonda machi umuchingi wake machi akiubuchibwa uchina la pendeza wa jamaa la bashashiru na bibyo abecharuba watelecha baubota bana inani mwingine bao bana inane balumiana mwenji na machana umuchingi nawo unotwendenda batu lubu pastere obitu ya amba tuwatiri chingi lwainjilemo bana babili wamachi umo na wanlume umo nombalanga nsenge ashika bana inane. Msamani ashika bana ntuba malwachi anjichi nsamani la ise kompyuta Marekani ya lulu sasa ina nanga wachangise wendeleise lumba kalulyobe lyochanga umuchanga yo wasola misao olyalela taso ya bikeke ituma wase anga nabana menge menge tine tuna bashise antibi malwachi mauli chiminya mbochwa netu anti chiungwa homa oilwa hopitale mweko kalu aiba aya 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 mwingine ao aya byaluulila mtu mpaka yanja makolo yanja memono yolo umanda bya osa achi itibila nsuchi kyunyata onshi nangela chose chitumia cho chofunga tubito ema namasumo emiulana ashile mmo bibyo malwachi se wenge yo uchwa mpake yaula yenda mtu ile ameshi bibyo alwala inga chisatu inoso nano mbalanga msenge Alama myama umimanachi nau chieta tuli na menge menge ishikwa na mbochwa eteuno yabele uishika bana ba ele buchichi na nimushimanyi tendeni bokoe amsao utwasasaula oe eula watenda ebundi lumbakalwa ebundi imwene bana tunashandu batu na menge menge bechu bose ebundi ele na menge menge yetaka na shina welela no bochamo batu babele bachuno monganane msoshi wa ba mwalimu ba amani aule ano atenda ina enwa amuchuke na karibu directeur wa amani.
Benu miwechi niomo. Oluwe imana ano ale mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya Amani Adi. Na imana mpaka lwaisoma risala fupi ya marehemu wetu unotolete ale nkokoano. Risala fupi ya marehemu. Jina la mwalimu. Shule la msingi ya Amani AD tulimtambua kwa jina la Kashindi Kumbele. Alikuwa mwalimu wa darasa la 6 B. Kwenye shule letu la msingi ya Amani AD tulimpokea mwaka wa 2012, 2013 hadi leo mwaka wa 2024, 2025. Mwalimu Kashindi Kumbele alikuwa mwalimu mzuri sana kwenye shule letu ambaye tulikuwa tunampenda sana kwa utendaji kazi wake ulikuwa mzuri sana. Alikuwa mshauri mkubwa wa shule letu. Alikuwa mkubwa wa walimu kwenye shule letu Amani, yaani maitre en chef. Sasa ilipofika tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2024 akaja kuripoti ofisini kwamba anaumwa na anafuatilia matibabu. Kufika jana ya tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 tukapata taarifa kwamba mwalimu wetu Kashindi Kumbele ametuacha, ina maana amefariki. Kwa niaba ya shule la msingi ya Amani AD, kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana, makubwa tena makubwa mno, ya kuachwa na mwalimu wetu Kashindi Kumbele tuliyempenda sana, ila Mungu kampenda zaidi. Na mwalimu wetu huyu huwa alifanya miaka 12 ya kazi ya ualimu, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Miwechi miomo.
Bwe. Karibu bwana Ngendo kuchubwila batu ibokililila nelilo.
Benuna mwami wechi. Miwechi longe. Nilimutaka imusaulila programu ya lunu lwetu lugu. Mangu bamo batu banatangalwa. Nola bwana waimana ali akyo banshingendu nshibuchuma. Bine babile elu ulole lwabasombo ewe nshibuchuma nshingendo aimane. Eitwena bandochibwa obamo batu. Chieta nibo oo nsombo wale mbolo wa buchuma. Isebumo. Mushimanye isebumo babo batu. Tabale bana bilombe lakini bali isebumo. Na ile lazima buchuma imanile luulo wake mbulu nsombo. Ratiba yetu ya lunu luu bino tolobale ya lunu lusuku. Tuendelea nalo tuubano mbie abyose bilya Nsuku chose chino mpaka lusuku lo atano. Lumbaka lwa bibyo tuli mumubwela nibo. Bato bose babi bibanjo tofauti tofauti. Shieta kanisa, masomo, majirani, barafiki, ebonde te ebonde, omuchunge na babo bato bashibuchuma to ubano mpaka lo lusuku lo atano ilusuku lo tombolola unuwetu mbwichi. Lumbaka lwa bibyo muchwe toonge tosebe tolale tobe omuchunge mpaka lolo lusuku lutobanda techuba mwene wetu mbwichi. Niwechi na mwami omo.
Bibyo tosotola maike ubatu balubunga bakililile miambo ya binge byose na oengele cheimo na ntose wala manombalanga nsenge akubana bomo bubitu bwa kyoinda bwa bene lumo mwana hange machi tamai na bilya bilya aelana yake ito uyunganywa benyu babili na bana hange machi hange bonde tayamai kauli nake den ochuilo ibonde na ngalo opo obeden yule na bielelezo ochwe nabyo o ibonde abechangiwe na nimushekenenye benyu bose ete bibyo bimwashika yenu miambo na menu mango mochiminya lumbakalwa lwicho tukwateleche mutu kwateleche bilya bilya atiye auno mtu olya osimbi toyolo ngayo tamwero eta tibimo eta bange batu ewashibe musanduko elombele uyato oto onu ila ushichanga ele badele lwembo tushikembe badende enge obele misele bope na ini shishimwete mwakole lumbakalwa abecha iyana mubepa ewi mwene abechangiwe.
Karibu David.
Miwechilonge. Ndiyo, ngoja tulisifu jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni lazima tumsifu, tulisifu jina la Mungu kwa sababu yoyote inayotendeka ni mapenzi yake. Ndiyo, najua taarifa za marehemu ama historia ya marehemu yote tumeshaipata. Sisi kama vile kijiji hatuna taarifa nyingine ya kuongeza zaidi ya hiyo, bali tuna masikitiko makubwa kuachwa na mwalimu huyu wa watoto wetu ambaye watoto walikuwa wanampenda sana. Hata vile sisi wanakijiji tulikuwa tunampenda sana kwa hali yake ambayo tulikuwa tunaishi naye, ambayo aliishi na majirani yake, utendazikaji wake. Ndugu yangu, sijue tuseme nini. Na kwa hiyo kijiji cha AE kwa kweli kina masikitiko makubwa kuachwa na ndugu yetu, ila sisi hatuwezi tukalaumu kwa sababu ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu alituandalia sisi wote, inamsubiri kila mmoja wetu. Ngoja tena tuseme jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Sijui kama Dezone iko karibu aongee kidogo. Kwa hiyo kwa niaba ya kijiji cha AE kwa kweli tunatoa shukurani kubwa kwa wapendwa wetu wote, marafiki zetu wote ambao waliacha shughuli zao na kuja kujumuika pamoja nasi kwenye shida hii ambayo tumeipata. Tunasema asante na shukurani sana kwenu. Sisi hatuna la kuwalipa, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayewalipa. Kwa kumalizia, ngoja niseme ya kwa tukishatoka malaloni, tunaomba sisi wote tena turudi hapa ili tupate ile kidogo ambayo imeandaliwa na kijiji cha AE. Bwana Yesu asifiwe.
Kristo wetu.
Ambaye alikuwa amebatizwa kwa maji mengi, na tumeshirikiana na yeye katika hali zote, ikiwa mazuri lakini pia mpaka matatizo. Kama kanisa tumejitahidi kufanya jambo moja au lingine kwa sababu ya kwake. Kama kiroho tumefanya huduma za maombi sana, wakati anaenda hospitali kutibiwa na kadhalika, tumefanya hizo huduma. Lakini pia kama kanisa tumechangia kiasi cha pesa ili kimsaidie katika hali ya matibabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuna la kuongezea, ni kwamba huyu ametuacha na ni njia ya kwetu sisi sote. Kinachobaki pamoja na masikitiko ambayo tuko nayo kwa habari ya mwili, lakini tunajua siku moja kama alitumika vizuri, Mungu mhukumu haki, yeye atakwenda kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Inabakia kwako wewe ambaye uko pale kujiuliza kama utakufa leo, wewe utaenda wapi? Na Mungu atubariki.
Amina.